Soldiers of the cross, lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto
Naam rafiki, karibu katika kufahamu historia ya wimbo namba 78, wimbo usemao Mpaka Lini Bwana.
victory, his army shall he lead, till every foe is vanquished,
Naam, wimbo huu Mpaka Lini Bwana unafanana tuni na wimbo unaosikia wa Kiingereza wenye kichwa kisemacho Stand Up, Stand Up for Jesus. Na mtunzi wa wimbo huu si mwingine ni George Dufled aliyezaliwa mwaka 1818 tarehe 12 mwezi wa 11 huko Kericho, Pennsylvania. Na George alihitimu masomo yake ya Bachelor of Arts kutoka katika chuo kikuu cha Yale mnamo mwaka 1837 na mnamo mwaka 1840 pia alihitimu masomo katika chuo cha Union Theological Seminary kilichopo New York, na ndipo alianza kutumika kama mchungaji katika kanisa la Presbyterian mwaka 1840, kisha kuwa mhariri wa gazeti la Presbyterian Christian Observer. Na pia ilipofika mwaka 1884 alistaafu akiwa Bloomfield, New Jersey, ambapo alitumika kuanzia mwaka 1847 mpaka mwaka 1852, kisha kufariki huko katika mwaka 1888 tarehe 6 ya mwezi wa 7. Oh.
And Christ is Lord indeed. Stand up, stand up for Jesus, the trumpet call obey. Forth to
Na mtunzi wa tuni ya wimbo ni Webb ambaye naye alizaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 1830. Yeye alisomea muziki na kuwa mpiga kinanda huko Falmouth, Cornwall, Ulaya, kisha kuhamia USA mnamo mwaka 1830 na kuwa mcheza kinanda huko Boston. Akiwa Boston, USA, aliungana na Lowry Mason katika kuanzisha shule ya muziki na yeye akawa ni mkufunzi wa muziki pale. Na lakini pia ilipofika mnamo mwaka 1870 alihamia maeneo ya Orange, New Jersey, kisha kuwa mwalimu wa kwaya huko hadi alipostaafu katika mwaka wa 1885. Alitunga nyimbo pamoja na tuni nyingi sana. Na ilipofika mwaka 1887 tarehe 7 ya mwezi wa 10, Webb naye alifariki dunia akiwa huko Orange, New Jersey.
the mighty conflict in this his glorious day. Ye that are men now serve him against unnumbered foes. Let courage rise with danger and
Oh, historia ya kutungwa kwa wimbo huu inaeleza kwamba mchungaji Dudley Atkins Tying wa kanisa la Episcopal huko Philadelphia alikuwa akipinga sana swala la utumwa ambalo asilimia kubwa ya washiriki wake walikuwa wakilifanya, yaani kumiliki watumwa kilichokuwa kikifanywa na washiriki wake. Kitendo hiki kiliamsha chuki kwa washiriki wa kanisa hilo. Sio hivyo tu, hata biashara ya watumwa iliyokuwa ikiendelea aliipinga sana, na kitendo hiki kiliamua kumfanyia hiana ambayo ilimpelekea mchungaji Dudley kujiuzulu. Hata hivyo, pamoja na kujiuzulu kwake, aliitwa kufanya uamsho kwa njia ya mahubiri kwenye ukumbi wa Jane Philadelphia, na Mungu akaleta matokeo makubwa sana kupitia kwake. Siku moja Jumapili mnamo mwaka wa 1858 alisimama kuhubiri umati wa watu 5,000, ambapo kati ya watu hao zaidi ya watu 1,000 walijitoa baada ya wito kutolewa. Na Jumanne iliyofuata ya wiki hiyo hiyo, Tying akiwa mjini anaangalia mashine yake ya kukoboa. Oh, kwa bahati mbaya shati lake lilivutwa na mpira maeneo ya mkononi na kupelekea mkono mzima kuvutwa kwenye mashine na kisha kusagika vibaya sana. Jinsi alivyojeruhiwa, hakukuwa na namna ambayo angesaidiwa kitabibu akapona. Akitambua kuwa mwisho wa maisha yake umekaribia, Aliandika ujumbe wa mwisho kwa jumuiya ya vijana waumini wa Kikristo huko Philadelphia akiwaambia, simameni kwa ajili ya Yesu, stand up for Jesus. Rafiki yake aliyeitwa George Dufresne, mchungaji wa Presbyterian, alivutwa sana na maneno ya Dudley akiwa anafundisha, alipenda kuyatumia, na hata alipokuwa akishuhudia kifo cha rafiki yake na hisia za uchungu kutawala moyo wake, aliamua kuandika shairi akitumia maneno ya Dudley yasemayo, stand up, stand up for Jesus, ambapo kwa tuni ya webu leo kabisa tunao wimbo huu usemao mpaka lini Bwana. Oh, inasikitisha sana, lakini tunamshukuru kwa kuwa wimbo tunao na wimbo unaturejesha na kutuweka karibu na Mungu wetu.
Strength to strength oppose. Stand up, stand up for Jesus, stand in his strength alone. The arm of flesh will fail you, ye dare not trust your own. Put on the gospel armor and watching unto prayer. Where duty calls or danger, be never wanting there.
Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na fungu la 13, neno la Bwana linasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Paulo ndiye anayewaambia Wakorinto, kesheni, simameni imara, lakini pia sio hivyo tu, kuweni hodari. Leo hii tunapomngojea Yesu aje kutupeleka nyumbani, inatupasa kuchukua maelekezo haya haya ya Paulo kwamba lazima tukeshe katika sala na kusoma neno la Mungu ili tuweze kumpinga adui na mashambulizi yake. Lazima tusimame imara katika imani tuliyo nayo. Naam, lazima tuwe na ujasiri wa kupinga uovu kwa gharama yoyote hata atakapohitaji maisha yetu. Lazima pia tuimarike kwa uwezo wa Roho Mtakatifu daima na tudumu kufanya kazi ya Mungu pamoja na mambo yote kwa upendo, maana Bwana yu karibu. Na msalia na Mwenyezi Mungu. Ni mimi Daniel Jafet. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika channel hii ya YouTube. Karibu tena ili upate historia za nyimbo zingine na mambo mengine mazuri, na Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine.
Stand up, stand up for Jesus, the strife will not be long. This day the noise of battle, the next the victor's song. To him that overcometh, a crown of life shall be. He with the King of glory shall reign eternally.